Hayawi hayawi sasa yamekuwa tayari, mashabiki wa Dar es Salaam Young Africa wanaanza kuingia katika dimba la Benjamin Mkapa kwa ajili ya kushuhudia matukio ambayo yatatokea katika uwanja huu. Ikumbukwe leo ni siku ya kihistoria kwa mashabiki, wanachama, lakini pia viongozi wa Dar es Salaam Young Africa wanaposhuhudia wachezaji wao wapya wakitambulishwa na kuvaa jezi ya Dar es Salaam Young Africans kuelekea katika msimu ujao wa mashindano yote ya ndani, lakini pia na mashindano ya nje. Tayari mageti yamefunguliwa na mashabiki wanaingia katika uwanja wa Benjamin Mkapa kwa ajili ya kushuhudia mambo mengi ambayo yatajitokeza. Ikumbukwe ni kwamba jana Simba Sports Club walikuwa na siku yao muhimu, Simba Day, wamemaliza ya kwao na sasa wamekabidhi kijiti kwa wananchi. Kilele chao cha Yanga Day kinahitimishwa leo. Dar es Salaam Young Africa, mashabiki, wanachama, viongozi na wachezaji wote wakiwa kwenye siku ya furaha, siku muhimu kwao, siku ambayo wanaenda kutambulisha wachezaji wao kwa ajili ya msimu ujao 2024 2025. Wametoka pre-season kule Afrika Kusini walipocheza mechi zao za kirafiki, wamecheza kombe la Mpumalanga Cup kule nchini Afrika Kusini wakicheza dhidi ya FC Augsburg na wakicheza dhidi ya TS Galaxy na kuibuka na bao 1-0. Lakini pia wamecheza mchezo wao wa Toyota Cup dhidi ya Kaizer Chiefs na kufunga mabao 4-0. Hivyo Dar es Salaam Young Africa wana kila sababu ya kujivunia mafanikio wanayozidi kuyapata, lakini pia rekodi mbalimbali wanazoendelea kuzivunja ambazo zinajitokeza. Hivyo wana kila sababu ya hii leo kusherekea mafanikio yote walioyapata msimu uliopita, lakini pia kwa kujiandaa zaidi kwa msimu ujao. Ni klabu ambayo imekuwa klabu pendwa barani Afrika, lakini pia ni klabu ambayo imekuwa na ushindani mkubwa wa kasi zaidi barani Afrika. Hivyo wana kila sababu ya kujivunia. Wananchi tayari wameanza kuingia katika dimba la Benjamin Mkapa. Yote mazuri ambayo yatajiri nitakusogezea hapa. Cha kufanya ni kusisi tu subscribe channel yetu ili usipitwe na yale mengi ambayo nitakuwa nikikusogezea.